Ambao tutakwenda leo kuhitimisha kwenye kikao chetu cha leo. Kwa hiyo natumai waheshimiwa wajumbe wote wa kikao hiki, kabrasha hili mnalo, mmelipitia na nina hakika tutakwenda kwa utaratibu kadiri ulivyo na hatimaye tutamaliza kikao chetu mapema. Baada ya kusema maneno haya, niseme baraza hili la mkutano mkuu nimelifungua rasmi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunikaribisha ili niweze kujitambulisha. Kwa jina naitwa Mtela Mwampamba, ni katibu tawala wa wilaya hii ya Songea. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi na nadhani 90% tunafahamiana waheshimiwa madiwani, tunaonana huko kwenye maeneo yetu ya kazi, lakini pia kwenye ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais tulikutana nao tukaongea. Ndugu zangu Mheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyojitambulisha, naomba mnipokee. Mlizoea kuishi na Mheshimiwa Pendo, sasa mko na mimi, ni kijana wenu, ni mtoto wenu. Tutashirikiana katika kuendeleza jukumu gurudumu hili la kusukuma maendeleo halmashauri yetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.
Cha Mapinduzi wilaya ya Songea, waheshimiwa wajumbe, madiwani wenzangu, wataalamu wote mlioko hapa ukumbini, nitoe shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuendelea kuniamini kuwa msaidizi wako, lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa chama chetu cha Mapinduzi kwa wao kuridhia kwenye vikao vyao vya Chama cha Mapinduzi na kutoa mapendekezo ya jina langu kuwa mgombea pekee kwenye nafasi hii ya makamu. Lakini nitoe shukrani za dhati kwa waheshimiwa madiwani, wajumbe wenzangu kwa kuniamini, kunipa kura zote 18 ambazo ni za wajumbe ambao tumehudhuria mkutano huu wa leo. Niseme nimefurahi, mmenionyesha kwamba bado tuko pamoja, mmenionyesha kwamba mnaendelea kuniamini, na mimi niseme kwamba nimeupokea huu upendo wenu. Nitaendelea kuchapa kazi usiku na mchana kwa ajili ya halmashauri yetu, kwa ajili ya kata zetu, kwa ajili ya wananchi wetu. Nitatoa ushirikiano kwa kila mheshimiwa diwani aliyoko ndani ya halmashauri yetu hii kuhakikisha kwamba shughuli zetu na changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kata zetu tunashirikiana kutatua changamoto mbalimbali. Lakini kwa nafasi ya pekee niendelee kuwaomba waheshimiwa madiwani, tuendelee kukipa ushirikiano chama chetu cha Mapinduzi, tuendelee kumpa ushirikiano wa kutosha Mheshimiwa mbunge Jenista Joachim Mhagama, malkia wetu, katika shughuli mbalimbali ambazo anaendelea kuzifanya za kitaifa, lakini pia za ndani ya halmashauri yetu kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Peramiho. Lakini pia kwa nafasi ya pekee tuendelee kumpa ushirikiano mwenyekiti wetu wa halmashauri, ili basi kwa namna ambavyo anaendelea kutupambania katika miradi mbalimbali kuhakikisha kwamba baadhi ya kero zinaendelea kutatuliwa kwenye kata zetu, vijiji na vitongoji, ili basi kwa namna moja au nyingine tutimize wajibu wa ile ilani ambayo Chama cha Mapinduzi imetukabidhi ili tuweze kuifikisha salama 2025. Basi kwa hayo nitamke tu rasmi na washukuruni sana na Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kuanzia nianze na chama chetu cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa chama upo, tunakushukuruni sana wewe na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM. Nishukuru sana mkurugenzi baada ya kupata hiyo barua na wataalamu, lakini kikubwa wapiga kura, waheshimiwa madiwani wenzangu, kwa kuendelea kuamini na kumwamini makamu. Nafanya nao kazi vizuri, tunashirikiana wote vizuri, na baraza letu la madiwani ni moja na tunaheshimiana sisi kwa sisi na kazi zinakwenda. Kwa hiyo hii niseme tu kwamba Ni kitu cha pekee cha kujivunia, na mahali penye ushirikiano huwa mara nyingi tunapata mafanikio, na ndio maana halmashauri yetu inapata mafanikio kutokana na ushirikiano. Mheshimiwa Makamu, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano ambao unanipa na ushauri unaotoa, na umeanza kuutoa hapa hapa. Umeanza kuutoa hapa hapa. Maana ushauri umeanza hapa hapa, na hiyo kampeni ilikuwa kali kweli kweli. Nadhani watu walijipanga. Sasa huu ndio ushirikiano. Ushirikiano lazima kuonyesha na ni wa dhati, na mara nyingi tunaishi kwa mashirikiano, na sina mashaka na wewe. Kwa hiyo nikupongeze, nikukaribishe sana. Sasa basi, askari wangu, timiza wajibu ili sasa mteule wetu aweze kupata haki yake.
Kweli.
Vilivyoonekana kwenye kabrasha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kushukuru mwenyewe kwa uwajibikaji mpango na utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2023 22 23. Kwa kweli taarifa iko vizuri, imeandaliwa vizuri, imegusa kila mahali au kila kijiji vizuri kabisa kabisa, na mfuko wa jimbo hali kadhalika. Kwa kweli niendelee kukushukuru na niendelee kukupongeza, lakini tu niombe, baadhi ya kata hazina miradi mingi, kamoja au miwili. Baadhi ya kata nyingine zina miradi mingi kweli kweli. Kama ulivyosema, sisi wote ni wamoja, chama chetu ni kimoja, mwenyekiti wetu ni mmoja, mbunge wetu ni mmoja. Hili katika kipindi kijacho, naomba angalau uweke uwiano uwiano, Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante.
Management ya Halmashauri ya Wilaya ya Songea, nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti kwa kupita kwa kura zote na kuaminiwa kwa awamu nyingine tena kuwa makamu wa mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Songea. Hongera kwake Mheshimiwa makamu wetu. Lakini pia vile vile kwa niaba ya management ya Halmashauri ya Wilaya ya Songea, nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kuwapongeza waheshimiwa madiwani wetu wote kwa kuteuliwa kwenye kamati mbalimbali za kudumu za halmashauri. Nikiunganisha pongezi zetu hizo kama management na zile za makamu wa mwenyekiti, niseme tu kwamba sisi kama management ya Halmashauri ya Wilaya ya Songea tuna imani kubwa na Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tuna imani kubwa na waheshimiwa madiwani wetu wote, na sisi tunachoahidi kwao ni ushirikiano ule ule ambao tumewapatia kwa kipindi cha mwaka mzima uliopita, na tunaahidi kuendelea kuwapatia zaidi pia ya ushirikiano ule. Tutafanya kazi kwa pamoja, bega kwa bega, sisi pamoja na wao, tukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba Halmashauri ya Wilaya ya Songea inazidi kwenda mbele na sio kurudi nyuma. Tunaahidi kwamba pale ambapo pamekuwa na mapungufu mbalimbali kwa mwaka mzima uliopita, tunaomba radhi na kuahidi kwamba sisi pia ni binadamu. Yanapotokea na mnapotueleza, basi tuko tayari kurekebika na kuanza kwa upya. Kwa hiyo tunapoanza mwaka huu wa fedha mpya na kamati mpya na mheshimiwa makamu mpya, basi mapungufu tunaamini yatakuwa machache, na pale yanapojitokeza msisite kutuambia. Tuendelee kushirikiana kwa mustakabali mzima wa halmashauri yetu ya wilaya Songea, lakini kwa mustakabali mpana kabisa na maslahi mapana kabisa ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru pia Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya kwa namna ambavyo amekuwa bega kwa bega nasi kama halmashauri kutuelekeza na kutuasa nini ambacho tunapaswa kufanya, kama ni kwenye usimamizi wa miradi, kama ni kwenye utendaji kazi wetu wa kawaida siku zote, na yeye akihakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika halmashauri ya wilaya Songea unakwenda vile ambavyo imekusudiwa, ili Chama cha Mapinduzi kione tija ya kile ambacho tunapaswa kukitekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana mwakilishi wa katibu tawala wetu wa wilaya. Tunasema asante sana. Hukusita kutuelekeza, hukusita kutusimamia. Nasi kama watumishi tulioko chini yako tunaendelea kukuahidi ushirikiano mkubwa na kuendelea kutekeleza majukumu yetu kwa namna unavyotuelekeza, kutushauri na kutuagiza. Tuko tayari kufanya kazi na timu yako yote ya mkoa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vile. Katibu tawala wetu, wewe ni msimamizi wetu sisi wataalamu wote katika majukumu yetu ya kila siku. Tunakuahidi ushirikiano mkubwa, tunakuahidi kuto kukuangusha, na hata ikitokea sisi, endelea kutuongoza na kutushauri, tutafanya vile inavyotakiwa. Timu ya management, tuendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu. Niombe kabisa